Wa Azam FC ni beki wa kutegemewa kabisa Azam FC. Ndio mambo vipi?
Kama kawaida, vipi?
Kama kawa.
Fresh.
Ukiambiwa unitajie mabeki watano ambao walikuinspire kuingia kwenye game. Utaje mabeki wangapi?
Tanzania.
Tanzania.
Aggrey Morris, Cannavaro ambao nimeona mimi mwenyewe lakini Yondani, Said Moradi, wangapi hao?
Wanne hao.
Wanne, bado mmoja? Na Rama Manyama. Huyo anacheza Zanzibar lakini.
Kwa nini umemtaja Aggrey Morris na Cannavaro? Maana ni wachezaji ambao pia ni Wazanzibari. Kwa nini?
Kwa sababu sio mimi tu, hata Tanzania wanawaelewa nani hao watu. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa ni mfano kwangu, na watu ambao walikuwa nawafuatilia, na watu ambao walikuwa wananipa mimi mwongozo pia. Yeah.
Na Morad.
Said Moradi ni wa nyumbani kabisa.
Yaani Mzanzibari huyo.
Said Moradi nilikuwa namfuatilia pia, na wakati nasajiliwa pia Azam nimemkuta. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia nilikuwa namkubali, pia alikuwa ananiongoza mimi mwenyewe. Na
Said Morad kuna mechi moja hivi ilikuwa Taifa Star na Ivory Coast kama sikosei. Alikichafua sana kipindi kile. Baadaye ndo akasema kwamba yeye ndo kati ya nani, ni kati ya viungo ambao wanacheza vizuri, lakini baada hapo akaja akapotea. Unafikiri labda kwa mchezaji kujisifia, unafikiri labda inamtoa kwenye reli?
Said Moradi hamna, sijui mambo gani tu mwingine au kuhusu mambo mengine anajua yeye mwenyewe, mimi siwezi kumuongelea, lakini mimi nakipenda kitu ambacho alikuwa anakifanya uwanjani, na mimi baadhi ya vitu nimechukua kutoka kwake, mambo mengine mimi siyajui. Hiyo kujisifu kunini ni yeye mwenyewe, kwa sababu anajiappreciate yeye mwenyewe kama yeye, na sio mbaya kwa sababu hiyo.
Na umekuwa sio regular starter wa Azam, kwa nini?
Mimi labda kutokana na tuseme majeraha, mimi kutokana na majeraha ndio hivyo, lakini ukija mimi ukinikuta mimi mzima sawa, mimi unikosi uwanjani kaka, sijui umenielewa. Mimi sio leo ujue
Na pia tumeona nani ligi ya Zanzibar, kusema wachezaji wengi kutoka Zanzibar wanakuwa na ile passion. Tumeona kina Faisal, tumeona kina Mudathir, wote ambao pia walisha kupita Azam. Kuna uspecial gani ambao upo Zanzibar?
wenyewe nakwambia Zanzibar kama Brazil tu, tuna vipaji vizuri, alafu unajua unapotoka sehemu moja unapokwenda sehemu nyingine unatakiwa uende ukapambane. Kwa hiyo unapotoka sehemu ile pale unapopata sehemu nyingine kama hii hapa, unakuja kufanya kazi huku, kwa hiyo unatakiwa uje kufanya kazi, sio unakuja kucheza cheza, sababu mwisho wa siku timu kama unakuja unafanya vibaya haiwezi kukustahimilia. Kwa hiyo unakuja huku unatakiwa upambane, ile talent sijui nini nini sawa, lakini unatakiwa uje hapa upambane ufanye kazi hivyo. Na ndio maana Wazanzibari wana talent sawa, wana vitu vingi sawa, lakini huwezi kuja hapa kwamba eti mimi na talent yangu kwa hiyo siwezi kufanya kazi. Hamna bro, utarudi nyumbani. Lakini kama una talent zako na nini zako, ukija hapa unafanya kazi, kila mtu atakuimba.
Tumeona wachezaji wa Zanzibar wakipewa majina ya utani kama Faisal, Finest, Mudathir, Greatest. Wewe umekupa jina gani?
Sijapewa jina mimi, jina langu Abdallah Salum Khair, ndo majina ambayo mimi nimezaliwa nayo, ndio nimepewa na baba na mama. Naam.
Kati ya Faisal na Mudathir ni mchezaji gani ambaye anakuvutia?
Wote wananivutia, afu na wote nawapenda sana. Wote, yani kila kitu, yani wale wapo sawa.
Hivi kwenye soko unaamini uchawi upo?
Mimi siamini. Mimi siamini hilo jambo.
Kwa nini?
Ndio siamini. Wewe unaamini? Wewe unaamini uchawi?
Sijajua.
Wewe unaamini uchawi?
Mpira wote
Mimi siamini uchawi. Kama wewe unaamini sawa, ila mimi siamini uchawi.
au
Sijui. Lakini upo, lakini mimi siamini. Uchawi upo, lakini mimi siamini.
ushakula labda na visanga kama hivi labda vya kishirikina kwenye baadhi ya mechi.
Sijawahi kukutana navyo. Sijawahi.
Una watoto wangapi?
Ha, kaka vipi? Na watoto wawili.
Umeoa kabisa.
Bado sijaoa.
Kwa nini?
Nitaoa tu muda ukifika. Time. Kuoa hakuna ukubwa, kuoa hakuna udogo kaka. Kwa hiyo time tu ikifika nitaoa.
Watoto wako ni mama mmoja au mama tofauti tofauti? Kwa nini ufanye hivyo?
Ndio ipo hivyo.
Unatamani kuoa mwanamke aina gani? Future wife ya. Vitu vitano tu ambavyo unatamani awe navyo.
Mwanamke ambaye natamani mimi nimuoe, anayejiheshimu,
Cha kwanza,
atakayenipenda mimi, atakayependa watoto wangu, atakayependa familia yangu, na kujipenda yeye mwenyewe.
cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha kuongezea kabisa sita.
Basi.
Bonus.
Weka wewe hapo kimoja.
Au napenda mpira wako.
Kazi yangu lazima wewe nipenda kazi yangu. Bila kuipenda kazi yangu tutakula nini sasa?
Ushawahi kutamani kucheza nje ya nchi?
Ya, nishatamani sana tu kucheza nje ya nchi.
Unatamani labda uende ligi gani?
Hakuna mchezaji ambaye kwa tamani kucheza nje ya nchi. Mimi nadhani kila mchezaji nje ya nchi, hata ukienda kucheza Uganda wapi wapi, yote ushatoka tu nje ya Tanzania, si ndio? Yeah.
Kuna rumors ambazo labda zishakufikiaga, labda unatakiwa na timu fulani kutoka nje.
Ishakuja nyingi tu.
Kwa nini ulizikataa?
Kipindi ambacho mimi kuna moja hiyo imekuja hiyo, wakati mzima sija kupata hata injury yoyote kaka. Lakini sasa ilikuja kutokezea tayari mimi nikaja kuumia.
Ai. Ilikuwa nchi gani?
Kaka mimi Waarabu tu hapo baba.
Buni.
Lakini huwezi jua Mungu amekupangia nini.
Ya. Ya kufanya labda trial, Ulaya kufanya trial Ulaya.
Hapana, sijawahi. Sijawahi.
Unatamani ukafanya hata trial.
Yes, pia sio mbaya sababu yote ni mafanikio hayo.
Umri unaruhusu.
Umri unaruhusu, yote ni mafanikio hayo.
Miaka mingapi vile? Miaka mingapi?
Miaka 27.
Midogo sana.
Mingi au si?
Amna midogo. Tunalingana tu.
Inshallah.
Okay. Na hivi mpira wa weekend iliyopita Simba na Yanga ulifuatilia?
Hapana, sijaangalia mechi. Kwa sababu tulikuwa safarini sisi. Tulikuwa safarini, kwa hiyo mechi sijapata kuiangalia.
Ulikuwa unasikia tu mtandaoni timu fulani imefungwa.
Nilikuwa nasikia tu hivi, lakini sikuangalia mechi.
Na hizi nani Yanga amekuwa na consistency nzuri kwenye ligi.
Wali Yanga ya. Wako vizuri, wanacheza vizuri na wanapata matokeo.
Azam katika mechi 5 imedraw 2 kama sikosea na mmefungwa 1. Kwa nini?
Ndo mpira. Mimi nadhani ndo mpira.
Natumaini
Inatokezea hivyo. Hata timu bora zinafungwa. Kwa sababu ili uwe mzuri lazima upitie magumu. Unapopitia magumu unapata kujifunza. Naam.
Hivi kwenye timu ya Azam ni mchezaji gani ambaye uga unampenda akivaa?
Akivaa nini?
Yani dressing code zake nini? Mitupio
Pesa. Pesa.
Mwingine.
Pascal Msindo.
Na unajiweka nafasi ngapi? Ndio ya kwanza.
Mimi sipo sasa katika mambo yao haya.
Mvaji.
Mimi sipo kabisa huko. Nimemwacha mdogo wangu hapa. Ananijua vizuri. Na wewe unijui.
Unapenda kuvaa kiatu cha brand gani na kwa nini?
Nike. Napenda Nike tu kwa sababu viatu vao ni vipesi, alafu kikivaa mguuni na tight vizuri.
Wasiokujua ukiachana na kuipenda Azam, kuna club gani ambayo unaipenda duniani?
Manchester United, Spain napenda Real Madrid. Naam.
Man U sasa hivi inaboronga. Mimi mwenyewe timu yangu lakini na
Sawa. Si umeipenda? Basi acha ikuue hiyo.
ni mchezaji gani ambaye alikuinspire zaidi pale Man U?
Nemanja Vidic. Askari wangu huyo. Nemanja Vidic.
Partnership ya kile partnership ya nyuma ile.
Na Rio Ferdinand ile ilikuwa, si unaikumbuka ile Evra?
Evra upande saa.
Usinikumbushe sasa hivi Man U wangu umeiona ilivyo? Ah, haifai kabisa.
Tayari.
Haifai sasa hivi Man U.
Pia ukiongelea pale Man U, Cristiano Ronaldo pia aisha kupitaga hapo, ndo mchezaji ambaye sasa hivi ndo mchezaji ambaye ana magoli 906 kama sikosei. Kwanza unajisikiaje mchezaji kama Ronaldo akiwa katika peak zaidi ya miaka I think 20?
Kwanza mimi timu Ronaldo. Nampenda. Hata vipi mimi nampenda. Hata timu yake Al Nassr ikicheza mimi nipo kwenye kideo namwangalia yeye. Kwa hiyo mimi cha kuniambia na Ronaldo. Nampenda kwanza.
Huku bara kuna vyakula vingi sana na pia Zanzibar pia kuna vyakula vingi. Ni chakula gani ambacho kinakuvutia huku na bara?
Ugali.
Nani?
Ugali, dagaa na kachumbari. Anajua huyu.
Wanasema kumangia ugali.
Ndio hivyo, sijui kama kumangia si ndio nini, ugali, kachumbari na lile dagaa lile. Ah, mimi nakula. Na pilipili. Ewa, nashukuru. Kamaliza huyu.
Na pia Zanzibar ni chakula gani ambacho unakipenda?
Urojo.
Urojo.
Pweza.
Pweza. Kwanza urojo. Alafu mambo mengine ndo yanafuata hayo. Yeah.
Hivi wanasema kwamba pweza ukinywa mchuzi wa pweza unakuwa upo fiti, ni kweli? Na
Makodinda mako stamina. Pweza ni ujue madini ya chuma yale yanakusaidia mwilini.
cha kumalizia kabisa na mafans wa Azam FC na kutazama.
Mashabiki wa Azam waendelee kutusapoti timu yao, waendelee kuisapoti kwa sababu ndo wameipenda. Kwa hiyo kama wameipenda basi kwa hali yoyote wanatakiwa waisapoti tu. Na inshallah kila kitu kitakuwa sawa na tutafanya vizuri mbeleni kwa tutafurahi wote inshallah.
Hebu kumbusha kabisa kwenye game utaingia nani mwezi wa ngapi?
Mimi nisharudi uwanjani tayari. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimerudi, na juzi hapa mechi ya Prison nimeingia dakika za mwishoni
Okay, shinda ile game na
2-2 tumeshinda.
poa mwanangu.
Dua.